Kitabu cha Mathayo sura ya 3. Neno la Mungu linasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahim watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 kinazungumzia habari ya toba. Na ndio maana jambo la kwanza analoanza kulisema ni tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sasa picha kubwa ninayotaka uipate hapa ni kwamba toba inafungua mlango wa ufalme wa Mungu kuingia ndani yako. Na ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Kwa mfano, kama unaumwa, uponyaji na uzima unapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Kama una tatizo la uchumi, utoshelevu unapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Kama huna amani, amani inapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Kama unatafuta uzima, uzima unapatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu tunachokihitaji. Lakini ili tupate kilichopo ndani ya ufalme wa Mungu, tunatakiwa kutubu na kuishi sawasawa na kutubu kwetu. Na ndio maana mstari wa 8 anasema tuzae matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni kitu gani unahitaji kwenye maisha yako? Ni amani? Ni uzima? Ni afya? Ni uchumi? Ni jambo gani limepungua kwenye maisha yako na unahitaji msaada wa Mungu? Kila kitu unachokitafuta kipo ndani ya ufalme wa Mungu, na njia ya kupata unachokitafuta ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate nafasi ya kuomba toba kwa Mungu. Kumbuka, toba inafungua mlango wa ufalme wa Mungu. Ni kitu gani umekuwa ukiomba na kuomba na kuomba lakini hujapata matokeo? Nataka tuombe pamoja ili Mungu atuhurumie na atupe sawasawa na wingi wa rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, fuatisha maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Asante kwa kunipa kibali na neema ya kusoma neno lako. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi zangu zote, makosa yangu yote na maovu yangu yote. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Nanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unirehemu kwa jambo lolote linaloweza kunizuia nisiuone mkono wako ukinisaidia. Ninaomba rehema. Ninatubu kwa jambo lolote linaloweza kuuficha uso wako kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, inayonena maneno mazuri. Nami naitumia damu ya Yesu kuomba rehema na toba kwa jambo lolote linaloweza kunizuia nisipokee msaada wako. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya nafsi yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya roho yangu. Ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya mwili wangu na maisha yangu yote. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwenye malango ya ulimwengu wangu wa roho yanayomilikiwa na adui na kunizuia nisipokee msaada wa Mungu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Mungu uliye hai, kama ulivyowaagiza wana wa Israeli kupaka damu kwenye milango, nami napaka damu ya Yesu kwenye malango ya ulimwengu wangu wa roho. Napaka damu ya Yesu kwenye malango ya uzima wangu. Napaka damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi wangu. Napaka damu ya Yesu kwenye malango ya nafsi yangu. Napaka damu ya Yesu kwenye malango ya mwili wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, endelea kupaka damu ya Yesu kwenye kila eneo unalohitaji msaada wa Mungu. Kwa mfano, kama unahitaji msaada wa Mungu kwenye ndoa yako, mwambie Mungu hivi: napaka damu ya Yesu kwenye malango ya ndoa yangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili ya ndoa yangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili ya ndoa yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Kama unahitaji msaada kwenye kazi yako, mwambie Mungu hivi: napaka damu ya Yesu kwenye malango ya kazi yangu. Napaka damu ya Yesu kwenye malango ya kazi yangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili ya kazi yangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Na kama unahitaji msaada kwa uchumi wako, mwambie Mungu hivi: napaka damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi wangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili ya uchumi wangu. Damu ya Yesu, nena rehema kwa ajili ya uchumi wangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama nderebokori ya shandarabakori ya sata, rika tarabashindiri ya sata rabakori ya sika. Endelea, endelea. Kumbuka, kila kitu kinaanzia kwenye malango. Kinachoingia kwenye malango ya ulimwengu wako wa roho ndicho kinachoingia kwenye maisha yako pia.
Sasa unapoomba damu ya Yesu inene rehema kwenye hayo malango unayoyataja, maana yake ni kwamba damu ya Yesu inaenda kuondoa uhalali ambao shetani alikuwa anausimamia ili kukufunga na kukutesa. Kwa hiyo omba kwa imani na amini damu ya Yesu inaenda kufanya kitu. Endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu, huku ukiiambia inene rehema kwenye hayo malango unayoyataja. Endelea, endelea, endelea. Kama nderebokori ya satarabakori ya sika rima sandarabakori ya satarabakori ya ndira. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Rama shenderebosika rimandira rika parabashindiri ya satarabakori ya ndira. Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Zipo dhambi tunazofanya sisi wenyewe na nyingine tumerithi kutoka kwa waliotutangulia, na zote huwa zinaenda kukaa kwenye malango ya ulimwengu wa roho ili kutuzuia tusipite. Sasa unapoachilia damu ya Yesu, kitu ambacho damu ya Yesu inafanya ni kukufungulia malango yaliyofungwa kwa sababu ya dhambi, ili msaada wa Mungu uweze kupatikana kwako. Kwa hiyo endelea kuomba kwa kuachilia damu ya Yesu kama nilivyokuelekeza. Endelea kuomba, usinyamaze. Hata ukiniona nakupa maelekezo, wewe sikiliza wakati unaendelea kuomba. Usiache nafasi katikati ya maombi. Endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu. Na mimi nakusindikiza. Kama nderebokori ya shatarabakori ya sika, rika tarabakori ya shandarabakori ya sika. Mungu uliye hai, ninasimama kama kuhani kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya ulimwengu wa roho wa mtoto wako anayeungana na mimi katika maombi haya. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yake. Ninatubu kwa dhambi zote alizozifanya yeye mwenyewe. Ninatubu kwa dhambi zote alizorithi kwa wazazi wake, na zikafanyika kuwa uovu unaokaa kwenye malango ya ulimwengu wake wa roho. Baba wa rehema, ninatubu kwako. Ninaomba rehema zako kwenye maisha yake. Ninaomba toba kwako kwenye maisha yake. Ninaomba rehema zako kwenye maisha yake. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yenye shida kwenye maisha yake. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la afya yake. Damu ya Yesu nena rehema. Damu ya Yesu nena rehema. Damu ya Yesu nena rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la uchumi wako. Damu ya Yesu inene rehema dhidi ya laana zote za kiuchumi zinazomiliki malango yako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la ndoa yako. Damu ya Yesu inayonena mema inene rehema kwa ajili ya ndoa yako. Amani irudi kwa damu ya Yesu. Upendo wa kwanza urudi kwa damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu inene msamaha na rehema kwa dhambi zote na uovu wote uliokaa kwenye malango ya maisha yako. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu mara 7 kwenye malango ya uharibifu yanayoshikilia maisha yako na kukufunga. Kwa damu ya Yesu ya rehema, nafuta sheria zote za kiroho zinazotenda kazi kinyume na maisha yako. Nanyunyiza damu ya Yesu ya rehema inene msamaha kwa makosa yote uliyoyafanya yaliyompa shetani uhalali wa kukufuatilia na kukutesa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yako. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu mara 7 kwenye malango ya magonjwa yanayotesa mwili wako. Ninaomba toba na rehema kwa jambo lolote linalompa shetani uhuru wa kukuumiza kwa magonjwa.
Nasogea kwenye kiti cha enzi cha rehema kama kuhani. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye jina lako. Nafuta hukumu ya magonjwa iliyoandikwa kwa jina lako. Nafuta hukumu ya mauti iliyotamkwa dhidi yako. Naitengua na kuifuta kwa damu ya Yesu ya rehema. Naitengua na kuifuta kwa damu ya Yesu ya rehema. Nanyunyiza damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yako. Nanyunyiza damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yako. Baba wa rehema, wale watu wenye ukoma walipokuona kwa mbali, walipaza sauti zao wakasema, Yesu uturehemu, Yesu uturehemu. Nami napaza sauti yangu kwa ajili ya mtoto wako. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya nafsi yake. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya hisia zake. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa jambo lolote ambalo shetani analisimamia na kumuumiza. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yake. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yake. Afunguliwe, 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 afunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yako na kufuta kila maneno mabaya yanayokufunga katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya makosa na dhambi ulizofanya. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako, inene rehema kwa ajili yako. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yako. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Vifungo vikuachie, uteka ukuachie, utumwa ukuachie, mauti ikuachie, uharibifu ukuachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama nderebokori ya shatarabakori ya sika rapa koroboshindiri ya satarabakori ya sika. Endelea kuomba huku unanyunyiza damu ya Yesu kwa ajili yako mwenyewe. Mwambie Mungu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwa ajili yangu mwenyewe. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu, kwa makosa yote niliyoyatenda na dhambi zote nilizotenda, ninazozifahamu na nisizozifahamu, ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Napeleka damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya nafsi yangu. Shetani apoteze uhalali wa kunitesa. Shetani apoteze uhalali wa kunifunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu nena rehema kwa ajili yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama nderebokori ya shatarabakori ya sika rika terebokori ya shandarabakori ya sata. Ukiniona nimenyamaza, maana yake nakupa muda uendelee kuomba. Kwa hiyo usikae kimya, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama nderebokori ya shatarabakori ya sika. Endelea, endelea. Mwambie Mungu, uliniahidi kwenye neno lako kwamba hata dhambi zangu zijapokuwa nyekundu kama bendera, utanisafisha na nitakuwa mweupe kama theluji. Ninaita damu yako, ninaita damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninaomba initakase, ninaomba initakase, ninaomba initakase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malango yangu yatakasike, malango yangu yatakasike, maisha yangu yatakasike, hisia zangu zitakasike, nia yangu itakasike. Nifanywe upya kwa damu ya Yesu, nifanywe upya kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 3 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kwa hiyo andaa Biblia yako na jiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka.
Yaani kumpa Yesu nafasi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo hii na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine anayeweza kunufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.